Mi mwenyewe nikaenda hiyo interview nikafanya. After hapo nikaanza kufuata interviews kwa TVs na radios and I was like, we, ndio hii, kumbe hii kitu ilikuwa real.
Mhm. Mm.
But baadaye tena ikakuja ika backfire because sikuwa na nini.
Mhm.
Si unajua ngoma moja naye haiwezi
Mm. Kukuomosha.
lazima tu upige ingine yenye hii ingine inafuata juu hii itaisha ladha, unaona.
Mhm.
So lazima upige ingine ifuate.
Mm.
Hii nini, mafans wakishajua hii ama TVs wakishajua hii, wanataka ingine ya kukuendelesha, unaona.
Mhm. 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 Wewe una feeling usanii kama usanii wa pesa ama usanii wa damu damu damu? Yaani hata ukaenda show ukose kulipwa uko sawa.
Actually usanii wangu naye ni ya damu.
Mhm.
Ya nakumbuka hiyo ber. By then nakumbuka hiyo ber nilikuwa natembea nayo kwa machurches and si ati nilikuwa naitwa.
Mhm.
Alafu nilikuwa naenda na wasanii wengine, but ikifika time yangu mimi nilikuwa na perform last juu nilikuwa najua naenda kufanya wale wasanii wakue, wale wasanii wengine wakue wachoke.
Mhm. Mhm.
Juu kila church nilienda nikiperform hiyo ngoma kila mtu alikuwa anasimama.
Mm. Mhm.
Kila mtu alikuwa anasimama. But wale wasanii wengine wana perform and iko tu.
Mhm.
But nikikuja tu sema ber ukijua Mola nakupenda and people are just and wanasimama and I was like okay, kumbe hii ngoma iko na power, unaona, kitu kama hiyo.
Mm. Oh, yeah. Yeah. Mhm. Mhm. Yeah.
Ilikuwa na nini?
Hii Jaber okay, Ber, wacha niache kusema Jaber.
Ber.
Jaber ni kitu ingine tofauti, si ndio?
Ya ber sasa ni msichana mrembo.
Mrembo. Sitaki kusema mambo ya msichana mrembo. Hiyo Ber ulikuwa ni ya Kiswahili Kiswahili ama ni Kijaluo yote?
Okay, ni mixture Kijaka, Kiswahili.
Mhm. Mhm.
Though Kiswahili ni most.
Wow. Mhm. Wow, kwa hivyo umejaribu kuwin fans wengi.
Yeah. But most of my ngoma zangu zote actually nikiimba na feeling tu kuingisha tu lugha yangu Kijaka tu hapo inafanya inaleta hiyo flow.
Mhm. Mm. Yeah. Na Kijaluo ni tamu pia.
Ni tamu vizuri sana.
Oh.
Inaleta hiyo flow. Inaleta hiyo flow vizuri.
Yeah, yeah.
Alafu nimegundua nikifanyanga makolabo, most of the wenye nafanya nao kolabo wanapenda nikiweka hiyo Kijaka ndani.
Mhm.
Hata kama ni Mluya nimefanya naye anadai hebu weka kitu, weka Kijaka hapo, unaona.
Mm. Mhm. Mm.
Yeah.
Mhm.
Ina flow.
Haya, uko na lines umesuka. Sawa? Hata unacheka juu unajua nafululiza wapi.
Tuende nalo.
Were your parents comfortable?
We, unajua before niweke hizi niko na dreads.
Eh. Okay.
Until yeah, nilianzisha dreads. My mom was okay. My dad ndiye alikuwa like, unajua I don't know, unajua I don't know babangu ako aje. Like yeye ana feel kama ukiweka dread, alafu unajua penye na stay Mathare, we ni mwizi.
Mm. We ni mwizi.
Mathare. So alikuwa na feel like toa hizo dreads, unajua ukiweka hizo dreads unakaa mwizi.
Eh.
I'm like hapana, mimi si mwizi.
Si ndio? Ehe.
So nilikuwa na dreads, nikamesha dreads hizo zilikuwa refu zimefika huko.
Mm.
But tena dad I don't know, ikifika sijui ni 2023 ndio dad akaniambiaje ati okay, kuna job ingine ya ofisi.
Mhm.
I don't know ilikuwa uongo. Kuna job ingine ya ofisi nimeget, nataka unyoe hizo dreads. Nikasema siwezi nyoa, wacha niende tu kwa ofisi na dreads.
Yeah.
But akajaribu kuniconvince, nikanyoa.
Mhm.
Imagine after kunyoa hakuna job.
Kwani hukuelewa alitaka unyoe? Yaani you can't read between the lines.
Mtu ashai kuleta karibu hadi anakwambia venye unafaa kuvaa, anakwambia chenye like hadi akakubuyia hadi nguo ya white.
Kila kitu. Yes.
Alafu ukisha nini tena after hapo sasa kuna job, imagine.
Mm.
Na nishanyoa dread, nimelia.
Mm. Yeah.
Nimelia walai.
Sasa uliziweka?
But sasa after hapo nilisema dreads ndizo ziko kwa nyumba.
Mhm.
But after hapo tena nikasema hapana, nywele yangu haiwezi baki kipara, haijai, haiwezi baki hata short. Mimi ni nani?
Yeah. Mhm.
Nikaanza kusuka.
Ukasuka. Sasa haya, kitu kingine, umesuka nywele, wachana na wazazi. Wazazi tumesikia pati yao.
Oh, msichana.
Sasa hawa wengine, jinsia yako yani ya wanaume, si watakuja kukuuliza maswali yani, rada rada manzejo, nini nini, ushaipatana na hali kama hiyo?
We ni gay. But then nishaikatiwa na wanaume.
Really?
Hata before niweke dread hata nini, nikiwa high school nimekatiwa sana ndo.
Yeah. Mhm.
Unawaambia we.
Nafikiria vibaya. Actually nilikuwa juu maybe nilikuwa naweka hadi earrings.
Yeah. Ilikuwa inabidi unakuwa mkali ama unaambia mtu gently, unamwambia I'm not comfortable.
Nilikuwa na studs. Actually mwanaume anakuita ati hebu come.
Yeah.
Sasa unajua tu ni mwanaume amekuita, you are like okay, yeah, maybe anataka kuuliza direction ama nini.
Yeah. Eh.
Alafu unasikia mambo unakaa poa. What?
Wewe.
What? Ati nakaa nini?
Na venye mimi nazaringa ati nini? Ati hebu rudia tena.
Mi, okay, mi namwambia tu ni poa, thanks and blah blah. Nataka kutoka hivi alafu nisikie si unipe namba yako. Eish, tena.
Mhm. Mhm.
Wengine actually nilikuwa napea wengine nawaambia tu ah, we mi nimeenda.
Kwa hivyo tuwezi sema ni mambo ya nywele.
Si mambo ya nywele, hata before niweke nywele nilikuwa nakatia.
Walikupenda tu.
Walikuwa wananikatia. So sijui nilikuwa nakaa gay ama nakaa, kwani nakaa, mbona unacheka, mbona unafanya na feel ni ukweli?
Wow. Ah, mimi usiniulize hiyo swali.
Ah, ni mademu wanajua juu unajua hata boy akiona demu anajua huyu ni lele huyu.
Aje. Ehe.
Eh, unaona, huyu si huyu ni lele huyu.
Eh, mi naweza nikaangalia msee kwanza wanyonyo. Eh, eh.
But pia boy kumuona unajua tu ah, but mi sura yangu sidanganyi mtu.
Ehe. Yeah, isidanganye mtu wewe manzee mwenye anadai asijaribu kufikiria.
Sidanganyi. No.
Wow. Anyway, tuje kwa ujana wako. Ujana ni moshi, sivyo? Ujana wako, kuna wakati ulijipata labda unataka kuingia kwa crime juu ya mabeshte zako, under influence ya your friends, ama wewe mwenyewe tu kukaa tu mwanzo unasema, "Eh, manze nimesota nini nini, mimi naingia hizo vitu bla bla bla." Umeshaijipata kwa hiyo hali?
Si unajua life ni ngumu.
Life ni ngumu. Kwani yetu ndio soft?
Life ni tough.
Eh?
Unajua life ni tough. But actually nasema nilianzanga kuchoka na form 3.
Yeah. Kuchoka?
Kuchoka
Kuchoka na life.
na shule. Sijui shule ni life.
Okay. Hata shule si ni life bado.
Shule ni life.
Eh.
Nilianzanga kuchokea hapo. And okay, actually sijalelewa kwa ile life ile like tumeweza, unaona. Ni ile life ya bahati, unaona.
Mhm.
Ni ile ya imekuja wacha tuikule.
Mm. Mm.
Haiko tulale, unaona ile design.
Mm. Mm.
Yeah. So form 3 nilikuwa niache shule.
Mhm.
But hiyo naye ni shule ndio ilinichokesha, si life. Hey, shule ilikuwa tough.
Okay, shule ilikuchokesha?
Ilikuwa si ati kunichokesha like kuandika ama kusoma ama nini.
Kutoka wapi? Kutoka. Mm. Mm.
Ilinichokesha tu ile design niko boarding high school na boarding ni tough.
Mhm.
Alafu shule yenyewe huko kuna Warui, Onjiko ndio hii shule yenye ilikuwa imechoma shule mara tatu kwa one year.
Why?
Sijui kama unakumbuka tulienda on strike.
Yeah.
Sasa tulienda, mimi hata siku nilikuwa lakini sikuwahi, lakini nililipa, hata mimi nililipa juu after shule kuchomwa kila mtu alitumwa home, kila mtu anarudi na 12K.
Mhm. Wewe ulikuwanga mbogi nini? Yeah. Oh. Yeah. Mm.
Yeah, but nikiwa form 3 nilitaka kuacha shule, but mama alijaribu kuniongelesha hadi ilibidi tukosane na mama by the about that, hadi karibu nilikata mamangu na nini.
Mm. Mhm. Kukata? Eh?
Ilikuwa like nilijam, sitaki shule, na yeye ananiongelesha vitu zenye sitaki kusikia.
Kukata na nini? Kukata shoka, panga, kisu.
Panga, panga, nilimbebea panga. Nilikuwa nataka kumtoa shingo.
Ngoja, uko age gani hiyo? Form 3 ni kama 17 years hapo.
Form 3 17.
Yeah. Uli feel like for real mi manzini sinda kukata bro.
Ananilazimisha kwenda shule. Wacha nikukate juu sasa wewe ndio unataka niende shule, niende nidu, na mimi ni msanii.
Yeah. Alikuelewa.
But actually na regret hiyo part, na regret.
Hebu mwambie pole by the way on behalf of all women hapo.
Na regret hiyo part, mom. Na regret hiyo part, pole.
Yeah.
Actually nampenda by the way.
Oh.
Nampenda. Like unajua actually moms are always nini, the best, are always favorite, unaona.
She's your favorite. The best.
Yeah, like kuna venye mnakuanga nayo kanini, hiyo ka soft nini ya kubembeleza, unaona.
Mm. Mtoto.
Lakini pia mnatuchapa sana. Pia mnatuchapa, unaona, mnatuchapa sana.
Lazima tuwa mold. Eh.
But hata kama mnatuchapa, hata kama mlituchapa ama niseme hivyo, but kuna venye tu you are the best.
Nurturing. Mhm. Mhm. Mm. Na lazima ingebidi, si ndio?
Yeah, lakini mnatuchapa for a reason, unaona.
Mhm.
Unajua mom ni ule mwenye tuachane nayo. So
Eh, I know your mother is listening. So atakuwa anakwambia wewe, wewe.
Mam ni okay, mam ni ule mwenye hata unaweza muomba kitu, like unaweza muomba kitu fulani ana, lakini
Eh. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
ata ana hapo, lakini atafanya, atakuja chini afikirie, hapana, nafaa kuwa na hii kitu nimpee, hadi yani anatafuta hiyo kitu nakupea, unaona?
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Yeah, like they're the best.
Mhm.
Lakini dad umuombe, he, sina, na hivyo tu ndio imeenda. Lakini mam ataona kai ukweli ana, hebu niende niombe huku.
Yeah. Mm. Mm.
Alafu anakuletea. My mom did that.
Yeah. Yeah.
She's
Umesikia dads hapo mumekuwa challenge. Mumeambiwa ati ukiombwa
dada ukimwambia sina, hivyo tu ndo venye hivyo ndio kuko, ndo venye kuko.
hivyo ndio kuko na ndio kuko. Hadi ya move kidogo kwa mabeshte zake.
Hata haezi ati anaenda kuomba wapi wapi.
Imeisha hivyo, imeisha hivyo.
Ah, imeisha hivyo, ana. Ama nakwambia ndio ombe mamako.
Ana ana. Na mama yako ulikuwa umetoka kwa mama pia.
Mamako ulikuwa
Yeah, wewe dads muadjust kidogo hivyo. Mtoto ana complain hapa.
Yeah.
Nasema nyinyi ati mkiomba mko tu ati sina sina.
Sina sina na meno.
Ah, aende kuombe mamake. Na alikuwa ametoka kwa mama. Mama naye anajikakamua na anatoanga hata kingine anakuanga ametoa
Ile yenye ulikuwa dada alikuwa amempea ameficha hapo bila
20 bob.
alikuwa ameng'oa kidogo.
Yeah.
Anang'oa kwa reason, anajua mtoto wangu atahitaji.
Mm. Yeah.
Yeah.
Unajua kwa lugha ingine ya Kimombo wanasemanga kamuhuko kamwana. Ukishasikia ati umenifanya nikaguza kamuhuko kamwana, yaani umenifanya nikaguza kamfuko kamtoto.
Lakini kimombo sinajua ni English.
Akanyagia mtu wangu.
Unajua karibu nishtuke juu chenye najua English yenye najuanga ni Kijaluo ndio inakuanga English.
Usichome zote.
Sasa hiyo tena ni nini?
Ndio hiyo sasa ya Jacob.
Eh.
Sasa inamalizianga zote na alphabet. Sasa ukisikia mama anakuambia ameguza mfuko ya mtoto, wewe kubali kabisa ameishiwa na hivyo ndio kuko na hivyo yenye atatoa hata kama ni 20 bob, ushukuru sana, ako mwisho wake, si ni kweli?
Nashukuru, yeah. Yeah.
Mm.
Yeah, so venye nilikuwa nasema ni karibu ni give up nika shule, but life ilikuwa hivyo.
Mhm.
Mama akaongea na mimi and yep. Nilimjamia, yes, akanifukuza, which aliniambia ka hutaki enda, so nikaenda kutry outside, like nilale nje, nilishindwa.
Mhm. Mm.
Nikarudi next day, akanikaribisha bado, and yes, akaniongelesha, nikakubali, nikamaliza shule, but tulikuwa tunasikizana under condition like lazima nikuwe msanii.
Mm.
Akasema, lakini si unajua mama akitaka tu atakubali tu, yes, fanya, bora tu umefanya chenye alikuwa anadai.
Yeah. Mm. Yeah. Nilikuwa nataka.
Yeah, nilimaliza, but bado life tena ikakuwa hard hapo after nini, bado venye nilitoka nilimaliza high school, ni venye nilikuja Nairobi, nikaingia shule college, niseme venye dada alikuwa anadai, nikaingia college Nairobi Aviation and ika nini ikakatika tena because of school fees.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mm.
Now hii time ya school fees imekatika, I was like, what should I do now? Juu my dad ana, mama ana, actually like na mimi, alafu unajua mimi ndio mkubwa, like mimi ndio watoto wana look up to me, unaona hao my sisters.
Like for real, wewe ndiye mkubwa?
Yeah, mi ndio bro mkubwa, though niko na sister mkubwa, but mi ndio bro mkubwa, so mimi ndio, unajua kuna masiz wako high school na mimi ndio like maybe wamekosa kitu, mama ananipigia ati, oh, ati nani, Cheryl amekosa hii kitu fulani ya shule nini, and I'm like, guys, sasa kama sina nitaduaje?
Mm. Mhm. Yeah. Mhm. Mm.
So kuna day nimefikiria kwenda kuiba, but sikutoka.
Ati hukutoka.
Like ukiimagine venye hawa Mathare ni mbaya, alafu nikipatwa hivi nimechomwa. Venye nimeona mtu anachomwa live live, alafu nichomwe hivyo live live juu nilienda kuiba maybe kitu ya 5 bob.
My friend. Mm. Mhm.
Azi, niliachana nayo.
Wakati ulikuwa unafikiria ulikuwa na dread ama ulikuwa na hizi nywele?
Nilikuwa na dread.
Uibe na uko na dread.
Na niko na dread.
Na utatoka kwa hiyo shimo kweli?
Wapi? Hiyo ndo hapo tu lala hapo tu tile. Alafu guy, kitambo kulikuwa like Mathare ukipatikana tu hivi ni kuwekwa chini tile hapo na unakishwa tu hivyo moto.
Yeah. Mm. Wow.
Nimeona hizo zote Mathare. Mathare ni kubad.
Hmm?
Mathare ni kubad.
Si ndio?
Hata wezi wanafanya tu live live, wanakuiba hapo. Mchana tu hivi kama watu wanaona.
Yeah.
Kwanza siku za maandamano,
Mhm. Mhm.
Usijaribu.
Usijaribu. Siku za maandamano usijaribu kutoka kwako. Juu ukitoka, unless unaenda kwa maandamano.
Yeah.
Unless wewe pia uko ndani.
Ukuwe among them.
Juu hata hao wasichana wa hapo wanavuta bangi.
Eh.
Hao wasichana, hao wanaume wanatumia hao wanaume, yani hao wanaume wao wanawatuma, cheki, ndio enda kwa huyo dem sasa.
Yes. Mhm.
Si unajua wanaume wanaenda kwa wanaume, mademu wanaenda kwa mademu.
Mm. Mm.
Cheki, endeni kwa huyo dem.
Yes.
Wanaenda wanamchop tisa na ndio hiyo wanatoa.
Anakusaksua. Mhm.
Yeah. Mchana kama watu unaona.
Wow.
Kwanza siku za on strike, hizi siku zenye Raila alikuwa anasema, oh, by the way, Raila ni sawa.
Yeah. Mm. Yo, manze.
Hiyo time alikuwa anasema twendeni twendeni tuinini, basi hiyo ndio time yenye Mathare wanajua hii ndio time yetu ya kupata do.
Mhm. Yeah, kuharvest.
Yeah, hii ndio time ya kuharvest.
Wow.
Yeah. So but actually ni mbaya drugs na wezi.
Uh-huh.
Though I don't know, mi sijui kwa nini wana nini wanafanya hivyo hata kama wana job, wanafaa ku nini at least waende watafute.
Mhm. Yeah.
Isili kuna job zingine cheap cheap, unaona.
Mhm. Lakini si unajua anasema hakuna kazi.
Lakini kaa kuna kazi jo.
Mm.
Huyu mwenye unamnyang'anya pia hana kazi.
Hapana, kuna kazi ndio maana ananyang'anywa. Eh.
Wewe inakaa ushapiga mtu tisa wewe.
Kwani ananyang'anywa hewa? Nyongolo. Unampiga tisa. Eh. Kwani unanyang'anywa kama una kitu? Unyang'anywi hewa, unanyang'anywa kitu.
Lakini wewe mwenye unanyang'anya pia ametoka tu kuhustle, imagine.
Simu, pesa. Wenyewe, wenyewe.
Alafu unamtoa.
Sasa ukifikiria hivyo manze una chill.
Lakini nakwambia pale hivyo au Mathare wakisha kupiga hivi mmoja kona kisu.
Mhm. Mm.
So ukijaribu kufanya nini unadungwa hapo. Kuna mwenye alidungwa hapo live na kadedi.
I know. We.
Na si mmoja. Hey, hawa Mathare wenye wanagonga hadi polisi wanaua.
Yeah.
Hadi wananyang'anya polisi bunduki.
Mm. Yeah.
Yaani kubaya.
Eh.
Actually in short penye nimereziwa nimeona maajabu.
Mhm. Yeah.
Yeah, Mathare nimeona maajabu.
Na bado ni maajabu kama wewe mwenyewe hujajiingiza kwa.
Na bado maajabu actually.
Sasa kwa nini wewe uliona hapana nisiende kuiba, ukaona uache? Ni nini ilikuonyesha? Na kabisa ulikuwa umeona naenda na naenda. Kitu tena ikakuja tu siendi na siendi. What happened? Ama what came in your mind?
Okay, unajua, I don't know, but na feel mi nikiwa mdogo, nikiwa naishi kwa shoshu yo wa mom, actually nimereziwa kwa church, niseme nilikuwa naenda like church daily.
Mhm.
Raima nimeenda church. Nini, na sasa mafunzo za huko unaona venye unafunzwa, so mi nime pick up from there.
Mm.
Chenye nilikuwa nafunzwa huko ndio natumia saa hii like yeah, kwa church, yeah.
Yeah. Okay. Kwa hivyo ni mawaidha inakufaidi saa hizi.
Ni mawaidha na nifaidi saizi juu I feel like hapana, it's not good kufanya hivyo, unaona.
Mhm. Mhm. Mm.
Hata kama naumia aje nasema hapana, kuiba naye ni noma, kuvuta bangi ni noma, unaona.
Mhm. Mm. Mhm.
So that's why unaona hata sina tattoo, unasikia ukiwa na tattoo huwezi ingia mbinguni.
Eh, tattoo na venye natamani kuweka tattoo.
We.
Sijui niweke wapi.
Siweke.
Nisiweke, si ndio?
Siweke.
Wow. Anyway, hii Ber, hii ngoma ya Ber ni gospel ama ni ingine opposite?
Ni gospel. Actually nilianzanga na gospel.
Ehe. Ukamalizia na mwili.
Jo, jo, sasa unajua, okay, hii ndio ni kuwa desperate. Ukiwa kwa industry, ni kuwa desperate, you are like hapana, mbona gospel saisongi?
Eh. Mhm.
Hebu tujaribu hii side, unaona?
Mm.
Tujaribu hii side, wacha tuimbe hawa warembo kidogo.
Mhm.
Nikajaribu kuimba warembo.
Mhm.
But I don't know. Sijui Mungu nisaidie, niko hivi chap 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 chap.
Meaning?
Namuimbia nikiimba ukweli. So like I don't know, ni kujimotivate that kuimba ni talent.
Alafu tawi uko serious? Eh, hiyo hata fana atakataa. Nani atasema wewe, hebu enda njia moja. Uko kwa Ber, uko ingine Yesu ndio njia na ndio Yesu ni Yesu.
Nikiimba. So okay, mi ni musician niseme sahi.
In short wewe ni musician, si ndio?
Mimi ni musician, mi ni musician.
Hapana tambua. Si ndio? Wow.
Natambua God lakini mi ni musician. Mi ni musician.
Lakini ikikuja hiyo ya kuimbia Jaber, tutaimba Jaber, si ndio?
Yeah, but Jaberi nikiimba na kufanyanga collab, juu siwezi andikanga ngoma ya, siwezi sifu dem fully.
Ama ya
Nafanyanga collab, but Mungu anaweza msifu fully.
Mhm. By the way, ukifanya kolabo, mi manzi uniite roho safi. Mi nafanya, si ndio?
Kwa sure unaweza imba.
Hiyo ya Ber unaweza uimba kidogo tu kuguzia.
Sema ber ukijua Mola nakupenda, sema ber ukijua mbinguni utaenda, sema ber ukijua Mola nakupenda, sema ber na mabaya utalenga. Ati Yesu ndiye real Buddha, anarun hii dunia sienda nafaa. Tuendelee. Ah, okay.
Mi ndakuwa tu zile za Yesu anafaa, Yesu ber nini ehe.
Yeah. Ah. Labda wewe uko manager wangu.
Na Yesu kiende.
Hauna sauti.
Yesu kiende ni kusema nini?
Ah, uko manager hauna sauti.
Sina sauti.
Yesu kende ni like namaanisha Yesu pekee.
Oh, okay.
Mm.
Sawa sawa. Okay. Hiyo ya usanii imenifurahisha sana by the way.
Yeah. Mm.
Kwa saa hii unafeel wewe ni msanii ama unafeel hata ni kugive up tu kidogo?
Kwa sahii chenye nafanya sahii, mi ni filmmaker, video director.
Kwa saa hii. Mhm. Mhm.
Yep, actually venye nilisema nimeenda mass communication na mass communication ina hold vitu mingi like uko kwa kamera, kuna camera operation, kuna mbele ya TV, kuna nini, radio and blah blah.
Mhm. Mhm.
So mi niliamua ni focus na video editing, video directing, yeah.
Mhm.
Yeah, ndio nilipita.
Wow.
So after kuwacha shule, nilienda YouTube kulearn more about video editing, venye naeza maybe fanya 1 2 3, naweza direct, unaona.
Mhm. Mhm. Mm.
So for now tunafanyanga movies like me filmmaker. Actually na shoot ngoma za wase ya video direct, na direct music videos and movies, fanya weddings like na cover weddings, interviews, documentaries.
Mhm. Mhm. Mhm.
So any project outside there, so long as ina entail video, naweza do.
Uko more expensive katikati ama chini tu flat huko chini?
Mi nacheza na budget yako. Sasa wewe niambie tu budget yako ni ngapi, tunaweza cheza, lakini bora usikuje na budget yenye inaniumiza.
Wow. Ujue venye mtabonga. Yeah. Usitoe ile ya 800 eh?
Sitaki hiyo ya 800 ukitoa na kufanyia kitu na kufanyia chenye nilifanyiwa.
Ehe.
Yeah, but sahi all in all mi ni videographer sahi actually.
Yeah, tusikuja na 800 by the way. Yeah.
Yeah.
Aha. Guy, wow. Nimefurahia by the way kusikia hukukaa tu kwenye ulikuwa.
Sikukaa tu, ilibidi niamue niende YouTube nifanye mambo yangu huko, nijue 1 2 3 venye na nini, cause actually ilikuwa passion.
Mm,
Ilikuwa passion. Sasa na unajua ukiwa na passion, ukiwa na talent pia lazima uweke passion. Ukiwa na talent tu alafu umekaa hapo, hakuna, lazima ukuwe na hiyo passion pia ndio usonge.
mm, mm. Mzazi saizi huwa anafeel aje sasa uko kwa penye hakutaka?
Aha, kama nakwambia the first day babangu aliniona kwa TV, aliniita akaniambia hapana.
Mm.
Alikuwa na watch peke yake.
Yes.
Akaniambia, "Kai, ndio hii." Unajua yeye sasa aliwatch marudio.
Yeah.
Hakukuwa amewatch, yeye alikuwa amewatch repeat, hakuwa amewatch live.
Mhm.
So hiyo marudio ilikuwa inafanyika Monday, ilimpata kama ako kwa nyumba.
Yeah.
Na mi pia nilikuwa around.
Oh.
Sasa ananipigia, "Ai, ati Nyathina, mzee ni mtoto wangu.
Mm. Eh. Oh.
Ati huu ni wewe? Hebu kuja, hebu kuja, kuja na kuja kujiona."
Yeah.
Ah, sema hii ilifanyika kitambo.
Ah.
Sasa una watch nishasahau.
Hata nishasahau dad. Mhm.
Tunaendelea. Nikasema, oh, kumbe unafanya kitu poa.
Oh. Yeah.
Lakini ya
Mhm. Haya, usanii wewe, unafuata usanii, unajua inanga pesa wewe.
Nikuulize swali.
Wasanii huku wamerarukiwa na viatu wanaenda na ile inaitangwa nini?
Nikuulize tu swali.
Inaitangwa
Unasema haina pesa. Bahati anatoa pesa wapi?
nani?
Bahati ama kuna kitu ingine tofauti? Labda niibie siri.
Hapana. Wewe ukipatana na wasanii huku nje ndio utastuka wakikwambia venye wamechapwa na njaa.
Kama juzi Bahati amebuyia, yani birthday za Diana anambuyia tu magari.
Mm.
Kwani anatoa pesa wapi?
That is the life that you want.
Na Willy Paul anatoa wapi?
That is the life you want.
Walai hata wewe unataka. Ayo life mtu anadai.
We. Mm?
Okay, actually, like ile life ya unajua ukisema jo ati mi jo mi nataka God, Mr.
Mm. Mhm.
Kido, wapi?
Mhm. Wapi?
Jo hata God anajua unaita using'ore wase, using'ore wase.
Using'ore wasee by the way, si ndio? Mm.
Kuna ni interview nilienda alafu naulizwa ati kama ati mtu akakupatia choices mbili, ati ukufe maskini na ukuwe na Mungu ama ukuwe na pesa na ukose Mungu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Unaweza jibuaje? Ati ukufe maskini na ukuwe na Mungu.
Oh.
Sasa tulienda wasanii wengi hadi wamama, like wamama walikuwa huko. Actually ilikuwa GBS TV, hadi wamama walikuwa huko.
Yeah.
So mtu anaulizwa hivyo kwa live camera.
Yes.
Alafu sasa unajua sasa au mama au wenye wanaimba hizo ngoma zenye zimeokoka zaidi.
Mhm. Mm. Yeah.
Okay. Wanajibu, "Oh, mimi heri nikuwe maskini." Mimi na nilisema live live, hapana. Siwezi kuwa maskini.
Nipatieni pesa bana.
Mpeni pesa. Juu hata Mungu, jo Mungu anataka tukue pesa.
Hii ingine najua.
Mpeni pesa.
Eh.
Yeah, actually.
Mhm. Mm.
Ni tough zile. Kuwa na maskini zaidi na ukose ati ukuwe na Mungu.
That is a tough one.
Hiyo ina sound aje? It's a tough one.
Hiyo ni tough.
Ama hiyo swali sikue, itoke tu.
Itoke tu hiyo tuitoe kabisa kwa mind zetu, si ndio?
Itoke tu. Hiyo swali itoke. Because
Juu hata God mwenyewe si maskini by the.
God mwenyewe si maskini.
Mimi naweza waambia hivyo. God mwenyewe si maskini, usiniambie na deal na God maskini.
Si maskini. Ye mwenyewe ndo anatupatia hizi do.
Exactly.
Mbona sasa tena tukue maskini na tukue na yeye?
Eh, si ndio? Si ndio?
Yeah.
Eh. Najua hapo ulikuwa umeseti yako yote.
Sina kwambia ndo nijibu hiyo swali. Ai, you are like, okay, mafans wataniona aje?
Yeah. Mm.
Hapana, we. Wachana na mafans hii.
Yeah.
Sitaka pesa, wachana na nini kitu kama hiyo.
Si ndio? Eh. Ehe. Lakini God tunamwangania na sijui ana kona kila kitu nini nini. Anyway, hiyo ya Sir God wacha tuweke kando pia, hiyo ni deadly.
Kabisa.
Haya, uko na platforms kwenye watu wanaweza kukupata ndio ufanye weddings hizo, ufanye birthday, ufanye hizo ceremonies zenye unaweza fanya na shooting ya kila kitu na hizo movies and stuff.
Yeah.
Watu wanaweza kukupataje?
Okay, Ever Silent kila mahali. FB, Ever Silent. Twitter, I mean X, sahi. And Instagram kama Ever Silent. Yep, I think hivyo. And there's a nini channel fulani. I mean, nimefungua account ingine inajiita Ward Teni. I mean, Teni ndio mamangu. Sasa Ward inamaanisha Santu.
Mm. Oh.
Yeah, actually pia ukitafuta Ward Teni utanipata hapo.
Mhm. Yeah.
Munifollow, alafu kama unataka ufanyiwe job
Mhm.
upige tu hiyo namba, alafu tutajua ni aje. Tutasikizana, hatuwezi kosana.
Mhm.
Hii biashara mtu hawezi kosana.
Hadi TikTok unajiita hivyo hivyo.
TikTok hivyo hivyo, Ever Silent.
Mhm. Namba ya simu si unaweza patia hawa wenye wana fans wangu. Fans wangu, by the way, they don't fail me. Unaona, utakosa mwenye wamekufollow hapo. Watu wanataka kujua stori za msanii venye anaenda. Juu wanataka kujua wao wasanii mmesafa sana. Tu ni mkivaa vizuri. Hamuendi vizuri, hamuna gari. Kwanza wewe umekuja mguu na ukaniambia nikuje mguu pia mimi.
Nani amekwambia? Mimi mwenyewe nimepaka hapo nje.
Ah, we. Oh, umepaka hapo nje.
Mbona unafanya nimepaka hapo nje? Kama sio wewe kunichanganya ati yo enda right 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 right.
Yeah, ungefika vizuri.
Saa hii ningefika na gari hapa. Mimi nimeacha huko gari.
Umeacha huko juu.
Juu ulikuwa unaniambia right right right, nashindwa right right right.
By the way, aki fans, by the way, poleni sana, nimempoteza sana kwa simu. Sijui right na left kwa simu ipatikanangi vizuri.
Ah, inalingana penye umeface. Wewe sasa ulikuwa unaniambia right na umeface huku.
Yeah. Na nimeface na huku, si ndio? Mhm. It was too bad for you. I know. Aki, I'm very sorry by the way.
Ah, it's okay.
Mhm. Anyway, sasa namba za simu wapatie, siku moja watataka kukutafuta.
Okay, namba yangu ni 0704946985. 0704946985.
Mhm.
Ingine ama hiyo tu?
Hapana, usipee mfansi, watachanganyikiwa. Hujazoea hiyo namba mingi mingi. Alafu sasa all the same, hapa kuna mtu amekwama. Umeget? Anataka kujua hali ya msanii, kama msanii anaweza pitia hayo yote. Unaweza muencourage aje mwenye ako kwa maybe hali ushaikuwa?
Lakini kuna challenges actually ya usanii, challenges za videographing, kuna challenges like my editors wanajua, videographers wanajua challenges ziko most.
Mhm.
But all in all, as in kama uko na hiyo dream, usi dream tu na ukae hapo, put power, unaona.
Mhm. Mhm. Pursue.
Usiote ile yenye unaota alafu unaamkanga na hakuna kitu unafanya.
Mhm.
Ota, alafu toka hapo nje, that is the putting power part. Yeah, alafu utamove poa.
Mm. Mhm.
So, kitu yenye unafaa kujua, weka God first pia somehow, unaona.
Mm.
Si ati somehow, weka God first, alafu utamove poa.
Mhm. The rest will follow.
Yeah, Fikiria mambo mingi like, oh, nangojea sponsor, oh, ngojea sponsor kwako, utajua ujui.
Mhm. Mhm. Mhm.
Utampata usiku yenye umefika 100 years.
Mhm. Na mbona unaingililia mademu ati wasipate sponsor na maboi basi?
Utangoja. Ah, si sponsor wa kukusaidia kunini.
Ah. Sponsor aje? Oh. Kutoa ngoma.
We, siongele.
Nime misinterpret.
Ya, sisi unaona sasa. Ndio maana uli misdirection.
Okay. Walai. Ehe. Waeleze vizuri.
Yeah, like usingoje hapo ati yo mimi nangoja sponsor mwenye atasponsor ngoma yangu ama nangoja manager.
Mhm. Yeah.
Kwanza huyo manager anataka kuona kazi yako. So that's where you dream and you put that power. Manager anaona ama sponsor mwenyewe anaona, anakuja na sponsor project yako. Alafu mnaendelea fiti kabisa.
Mm. Yeah. Wow. Okay, thank you so much.
You're welcome.
Guys, tumekuwa na muda mzuri sana na Naftali. Ni Naftali?
Ever silent. Ayo, ayo.
Ever silent. Oh, ever silent. Eyo, tumekuwa na yeye na muda mzuri na yeye. Nimemu appreciate sana, hata nyinyi fans wangu nime appreciate sana for your time na mpaka umbali huu tumefika guys. Kama sio support yenu tungekuwa hata tuwezi kuikaribisha huyu jamaa hapa. Na mkiona nimepotea sana tafadhali mnaniombea dua nipate kurudi tena. Ndio mtu kama Naftali anapata nafasi ya kuja hapa, tunapiga gumzo na yeye tunacheka.
By then nitarudi tena.
Tuna hapa. Okay. Amesema atarudi tena. Amefurahia huu mji, mji wa furaha. Na wa kujiexpress, tunatoa yote yote. Sisi hapa wakulia tunalia vizuri, tunamaliza, tuwakucheka tunacheka. Na tusichekeleane.
Kabisa.
Kabisa yo, si ndio? Big up. Ndio hiyo mazee. Wewe tharia nyamu icio.
So ngoja iende hata minutes kidogo.
Wapi jo, wapi? Mazee usivute hiyo stuff buda.
Ingekuwa mimi ndio editor hiyo yote ningeweka. Fans wajaona.
Ah, hadi sasa yeye unampea kachai unamwambia hebu andika hapo ni behind the scenes.
AK.
Wewe ruta niki utugiithio ũũ ai.
Amalize.
Ah.
I like that. Napenda hiyo.
Ah.
Hey! Mmemaliza?
Ah, tumemaliza.
Mnasikia venye nakuanga mpo na nyamaza behind the camera.
Sio kama yeye, oh.
Ndio.
Anataka kufanya hivi.
Mimi walai siwezi nyamaza juu.
Anafanya hivi. Ati cut. Na kuna dakika nyingi.
Wewe imeenda dakika ngapi?
Ati naona lips zenyu imeenda vibaya. Fanya hivi.
Alafu ya mwisho parting shot.
Ya mwisho utupee food.
Ah, nini?
Ile.
Utolewe wapi food?
Inawaka red.
Guy, ina naona ina ready. Huko naangalia koi.
Ndinarore kwanza hii horu.
Hakuwa naangalia walai. Na nimemwona kwa simu nika.